Madaktari ambao watahudumia kituo hichi, Mheshimiwa Waziri, tafuta namna kama mtatengeneza nyumba hii na mtakodi nyumba nyingine kwa kuanzia, madaktari wote wakae hapa. Uzi Ng'ambwa oye! Naomba wananchi wa Uzi na Ng'ambwa mtuunge mkono. Madaktari wetu tuwaeke karibu na kituo ili waweze kuwahudumia kwa masaa 24. Naelewa changamoto zipo, lakini naamini kwa weledi wa wakurugenzi wa Wizara ya Afya pamoja na waziri na naibu waziri, hili mnaliweza, lisimamieni vizuri. Na mimi niko tayari, changamoto yote inayojitokeza kabla ya kuiripoti pahala pengine popote, ileteni kwangu, tutashirikiana, wananchi wa Uzi na Ng'ambwa wapate huduma za msingi hapa kwenye kituo hichi. Na mimi naamini wazee wangu na ndugu zangu na wananchi wa Uzi Ng'ambwa mtatoa ushirikiano katika hili, ili mtu anapokuja kujifungua muda wote ama akipata tatizo lolote, muda wote kuwe kuna huduma ndani ya kituo hichi. Mapinduzi haya yameondosha ubaguzi, ndugu zangu. Hapa zamani huwezi kumuona Mtanzania au Mzanzibari anasimama hapa anaongea. Walikuwa wanakuja watu hapa wana suruali zile vipande vile, ndio wanatembea na bakora, manake nyinyi mnalala, sisi wanapita juu ya migongo. Lakini leo tunasimama wenyewe tunaongea maendeleo yetu. Tusiwe watumwa, huo utumwa ulishaondoshwa na wazazi wetu. Kwa hiyo lazima tushirikiane kwenye maendeleo, na ndio maana sote tunazungumza lugha moja tu, maendeleo. Msigombane. Kifika wakati wa siasa huko tutakaa kwenye majukwaa tu tupeane hoja, halafu wananchi wataamua. Lakini sasa wananchi wa Uzi na Ng'ambwa tushirikiane, tulete maendeleo ya eneo letu. Hizi changamoto tutasimamia chini ya Wizara ya Afya pamoja na ofisi ya makamu wa pili, lakini na serikali kuu. Mheshimiwa Rais tulipomwambia jambo hili, Mheshimiwa Mazrui shahidi, ameridhia, amesema nitatoa fedha mkamalize hiyo kazi. Kwa hiyo hatuna sababu. Sisi tunashirikiana na tunafanya kazi vizuri sana. Msikie namna tunavyofanya kazi, lakini muone namna serikali yenu inavyowatumikia. Asitokee mtu akawaingiza chuki, asitokee mtu akawagombanisha, asitokee mtu akawatenganisha. Nyinyi ni ndugu, hamna namna, nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaendelea kuyaenzi mapinduzi yetu, tunaendelea kuyalinda mapinduzi yetu kwa ajili ya maendeleo. Nimeambiwa kuna barabara za ndani huku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara hizi za ndani zote ambazo hazimo kwenye mpango wetu tuorodheshe, halafu tuletee tuziweke kwenye mpango, tutengeneze hizi barabara. Na si bahati njema, rais wetu ametupa agizo moja tu kwenye barabara. Kila barabara tunayotengeneza sisi hatutengeneze kwa kifusi. Bora tuchelewe kidogo, lakini tutaweka lami kila barabara tunayotengeneza. Na hii ndio mkakati wetu wa serikali hii ya awamu ya 8. Mtasikia wanapiga kelele, mnajenga mnajenga, tutajenga na hatutasimama, tutaendelea kujenga, maana wananchi wanahitaji tujenge. Kwa hiyo kila ambapo kuna hitaji la wananchi tutalifanya. Naomba wananchi mtuunge mkono, tushirikiane kwa pamoja, tumuunge mkono rais wetu. Dr. Hussein amefanya mambo makubwa sana, na mimi naamini yeye mwenyewe ni mtaalamu wa mambo haya. Kwa hiyo anaelewa kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki.